Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? It's me Given Mashishanga speaking. Ebana, siku hii ya leo tunamwongelea mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, ama unaweza ukamuita Baba KEAGAN. Ameposti ujumbe mrefu sana, lakini ujumbe huu haujaenda hivyo hivyo, umeenda na picha nzuri tofauti tofauti zikimuonyesha mtoto ambaye ndio KEAGAN mwenyewe. Na namnukuu ujumbe huu ulikuwa ukisomeka hivi: siku ya leo ni siku kubwa kwangu, sababu nimetimiza miaka 7 ya ndoa yangu. Nikitizama njia tuliyopita bado nawaza tumewezaje kufika tulipo, na ndipo ninapomrudishia MUNGU sifa na utukufu. Ni miaka 7 ambayo MUNGU ametupa baraka na zawadi ya kipekee pamoja na uhai MUNGU aliyotupatia. Lakini kwa wanandoa, mtoto ni moja ya zawadi kubwa ambayo wanandoa huitegemea, huiomba na kumlilia MUNGU usiku na mchana. Waweza kuipata leo. Namshukuru MUNGU. Ninayo furaha kubwa kusherehekea miaka 7 ya ndoa yangu nikiwa na mtoto wa kiume anayejulikana kwa jina la KEAGAN. Namshukuru MUNGU kwa sababu haikuwa rahisi. Najua kuna wengine ambao wamekata tamaa ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili au mitatu, na wengine hata ndoa zao kuvunjika kwa sababu ya kutokupata mtoto. Lakini jawabu la MUNGU huja kwa wakati wake. Naendelea kumshukuru sana MUNGU kwa kunipa mke mwema aliyepita nami katika mabonde na milima. Hata pale dunia iliponiacha peke yangu, Maria wangu hakuthubutu hata sura kuionyesha hayupo pamoja na mimi. Naendelea kumshukuru zaidi hata niliporudi kazini nikiwa naweweseka, sijui hili wala lile, alionyesha tabasamu na kuniambia MUNGU yupo, hata hili tutavuka mume wangu. Alinifuta machozi usiku wa manane pale nilipopaza sauti na kumlilia MUNGU, naye akiwa pembeni akisema nitasimama na wewe, tutaomba pamoja. Pale nilipoamka asubuhi na kukuta magazeti yamechafuka na kuandika kila aina ya habari, bado mke wangu alisema bado namwamini MUNGU, hata hili atatuvusha. Pale nilipokaa na kuona mitandao ya kijamii ikisema kwa kila namna na wengine kwenda mbali zaidi na kutoa kila aina ya matusi, lakini bado mke wangu hakuweza kukata tamaa, aliendelea kuamini na kuniombea na kunishika mkono. Amefanyika kuwa jua pale nilipohitaji mwangaza, amefanyika kuwa maji pale nilipohitaji, na amefanyika kuwa kila alichokijua kukihakikisha kwamba sikati tamaa, na kwa hilo sina zaidi ya shukrani za kipekee kwake. Nafurahi hakika umri wangu wa ndoa sio mrefu kuliko wewe na wengine ambao wako katika ndoa miaka 10, 20 ama 30, lakini kwa yale niliyoyapitia inatosha kusema asante MUNGU kwa kunipa mke mwema. Kipenzi changu Maria, wewe ni jua langu, mwezi wangu, amani yangu, pepo yangu, kipenzi. Hivyo ndivyo alivyomaliza kwa kuandika ujumbe wake huo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amemaliza kwa maneno mazuri kabisa akimsifia Maria kwa kuendelea kuwa naye, kumshika mkono katika nyakati zote. Zaidi amemuita majina mazuri sana, jua langu, mwezi wangu, amani yangu. Mara mwisho kumuita mpenzi wako au mtu wako wa karibu majina mazuri kama haya ilikuwa lini? Drop comment yako hapo chini na kila kitu kitakuwa fresh kabisa. Mimi naitwa Given Mashishanga and stay watch Global TV. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, The Agency of Overseas Education.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini kikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.